Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki ameliagiza jeshi la polisi nchini kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo kuwasaka na kuwakamata watuhumiwa 67 wa utoroshaji wa mifugo na mazao yake. Waziri Ndaki amebainisha hayo jijini Dodoma wakati akiwasilishiwa ripoti ya uchunguzi kuhusu utoroshaji wa mifugo mipakani.
Kwanza, wanaofanya biashara ya mifugo na mazao yake wafanye biashara hii kihalali. Wafanyabiashara wanaotorosha mifugo na mazao yake, nataka niwaambie waanze kutafuta biashara nyingine. Hii biashara ya mifugo na mazao yake haiwafai, kwa sababu kama wataendelea kutorosha, tuwatafute mahali popote walipo waweze kushughulikiwa kisheria, kitaratibu na kanuni tulizonazo. Kuna hao watuhumiwa 67 ambao wameonekana kwenye taarifa, majina yao yapo mahali wanapokaa. Bahati nzuri imeonyesha vizuri, wanafahamika wanakaa wapi. Mimi nitoe wito kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wale wote wanaohusika, hawa watu 67 waanze kukamatwa ikiwezekana leo.
Ni hapa ambapo waziri ametangaza msimamo wa serikali kwamba haiwezi kuvumilia vitendo hivyo na lazima hatua stahili zichukuliwe.
Hatuna sababu za kuendelea kuwaspea hawa watu. Katibu Mkuu, tuwasilishe haya majina kokote huko waliko, kwenye mikoa hii waliko, waanze kukamatwa. Tuwezi kuendelea na biashara ya namna hii. Serikali inakosa mapato, wananchi wetu wanapunjwa, kunafanyika vitu vya ajabu ajabu, alafu wenzetu wengine wanajinufaisha wenyewe kibinafsi. Swala la pili, nataka niwaagize watumishi wa wizara pamoja na taasisi za Wizara ya Mifugo na Uvuvi wajiepushe sana na kufanya kazi kwa urasimu usio wa lazima. Urasimu huu ndio unaoleta mambo ya rushwa, ndio unaoleta mambo ya magendo, ndio unaoleta mambo ya kutorosha. Hatuna sababu ya kuwa na mlorongo mrefu ya mtu apate kibali kama ametimiza vigezo vyote. La tatu, nataka nipate orodha ya watumishi wetu wote walio katika minada ya upili, walio katika minada iliyo huko mipakani, kote kule ambako timu imepita. Nipate jina la mtu, cheo chake, umri wake, amekaa kwa muda gani kwenye hilo eneo. Tutafute namna ya kuwasaidia. Lakini wale ambao tutakuta sio waaminifu, wana dalili za ujanja ujanja, hatuna sababu ya kuendelea kubaki nao.
Awali akisoma ripoti ya uchunguzi kuhusu utoroshaji wa mifugo mipakani, kamishina msaidizi wa jeshi la polisi Julius Mjengi amesema kabla ya Novemba 7 mwaka jana, kwa maana 2020, mifugo iliyokuwa inatoka kwenye minada ya awali ya Handeni na Kilindi kuelekea nchini Kenya kupitia mpaka wa Horohoro haikuwa inafuata taratibu za forodha kama shehena nyingine.
Katika swala la utoroshaji wa mifugo kwenda nchi jirani ambazo tunapakana nazo, Mheshimiwa, tumefuatilia jambo hili na tumeona kabla ya Novemba 2020 mifugo iliyokuwa inatoka kwenye minada ya awali ya Handeni, Kilindi kuelekea nchi jirani ya Kenya kupitia mpaka wa Horohoro ilikuwa haifuati utaratibu wa forodha kama shehena nyingine. Lakini takwimu za daftari la mifugo ambalo lilipatikana katika boda ya Horohoro zinaonyesha idadi ya mifugo iliyopitishwa kuelekea nchi jirani ya Kenya kwa kipindi cha miaka 17 inaonyesha ng'ombe waliovuka pale walikuwa 24,980 na mbuzi na kondoo 9,368, sawa na wastani wa ng'ombe 122 na mbuzi na kondoo 46 kila mwezi. Lakini kama utakumbuka Mheshimiwa Waziri, mkuu wa mkoa wa Tanga aliwahi kuunda timu ya uchunguzi kuchunguza mwenendo wa utendaji kazi katika OSBP ya Horohoro, na baada ya ule uchunguzi alituma timu yake ikaenda kukaa pale pale Horohoro mpakani. Sasa katika kipindi ambacho timu ile ilikwenda pale kuanzia tarehe 7 Novemba hadi tarehe 9 Disemba, kipindi cha mwezi mmoja, jumla ya ng'ombe 1096 na mbuzi 1044 walipitishwa katika kituo cha forodha kuelekea nchini Kenya.
Kwa upande wake Yusufu Sarungi, kamishina msaidizi wa polisi, ameelezea njia zinazotumika kutorosha mifugo hao.
Katika utafiti tulibaini njia zifuatazo. Katika mkoa wa Tanga tulibaini vipenyo mbalimbali na mifugo inapotoka katika minada mbalimbali. Mifugo mingi inatoka maeneo ya Kilindi, Handeni, Korogwe na Mkinga. Ili ifike mnada ya Kenya ambao ni mnada wa Mwanguku, vipenyo ambavyo vinatumika Mwakijembe, Maili Nane, Minarani, Yasini, Mayomboni, Ngazini, Perani na Mbuta. Pia kuna mifugo ambayo inaenda Zanzibar ambayo inapitishwa kwa njia ya majahazi ambayo inapitia njia ya Bagamoyo na Mkwaja wilaya ya Pangani. Mifugo hii ambayo inapitia Bagamoyo mingi inatoka Mvomero kupitia mnada Mzia uliopo mpakani mwa wilaya Kilindi na Mvomero. Mkoa wa Kilimanjaro. Mpaka mkoa wa Kilimanjaro na nchi jirani ya Kenya ni mrefu nao husisha wilaya ya Rombo, Same, Mwanga, Siha na halmashauri ya Moshi. Eneo la mpaka huu una kilomita takribani 300 na vipenyo zaidi ya 100. Na mipaka inayotambulika kisheria ni Holili na Tarakea. Mifugo kutoka katika minada ya Kibrash tarehe 5 na tarehe 21 kila mwezi na mnada wa Simanjiro. Mifugo ya mnada wa Mgagao na mifugo kutoka Makanya kupitia hifadhi ya Mkomazi kutoroshwa kwenda nchi jirani. Pia tumebaini kuwa kuna mnada wa Kileo ambao ni mpakani umetelekezwa ambao haufanyi kazi wilayani Rombo, mkoa wa Arusha. Idadi ya vipenyo katika wilaya ya Longido, Malambo, Sele, Katerogani. Mnada mkubwa inapokwenda kule Kenya inaitwa Shombole, Losait, Ngerusambu, Ndulele, mkoa wa Mara. Mifugo mingi hiyo inatoka Serengeti, Butiama na Rorya.
Jonathan Musa, Mwananchi Digital, Dodoma.